Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kimefanikiwa kumwokoa kijana mmoja aliyetambulika kwa jina la Ali Ridhiwani, mkazi wa Daraja Bovu Mdodoni, mwenye umri wa miaka 24, amekutwa juu ya mnara wa maji maeneo ya Muungano, ambaye anasadikiwa kuwa na maradhi ya wasiwasi. Tukio hilo limetokea majira ya saa 9:30 jioni baada ya wafanyabiashara wa eneo hilo kumwona kijana huyo akiwa juu ya mnara uliopo Muungano uwanja Kibanda Maiti. Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kimefika eneo la tukio baada tu ya kupata taarifa na kufanikiwa kumwokoa mtu huyo na kumkabidhisha kwa jeshi la polisi. Msaidizi wa kituo cha zimamoto mjini ASF Halfan Suleiman Pandu amesema amefika eneo la tukio na kumkuta kijana huyo bado akiwa juu ya mnara na kuomba husika wa eneo hilo kudumisha ulinzi zaidi.
Tumepata taarifa kwamba kuna mtu yuko juu ya tenki la maji Sogea, na tumefika kwenye eneo hili tukamkuta kweli, na tumefanikiwa kumtoa mtu huyo juu, yuko chini sasa hivi, yuko kwenye himaya yetu. Wito wetu kwa wananchi wote, kwanza huu mnara unalindwa, na kama unalindwa kwa kuna mtu special, hawezi kuingia mtu yeyote tu ndani. Kwa hivyo huyu mwenye mamlaka ya ulinzi ahakikishe huu mlango anafunga, au wakati wowote anapoingia mtu yoyote basi amjue anafanya jambo gani.
Ndugu Mahamudi Ali Makame ambaye ni diwani wa wadi ya Muungano ameelezea jinsi alivyoshuhudia tukio hilo pamoja na hatua alizozichukua sambamba na kutoa shukurani kwa kikosi cha zimamoto kwa kufika mapema katika eneo na kumwokoa mtu huyo.
Kama mida saa 9:30 hivi, wakati natokea mjini, napita hapa kwenye soko kwenye tenki la maji ili kuangalia juu, tunamwona kijana yu amepanda juu, lakini hatujui ana tatizo gani. Ndipo nikachukua hatua ya moja kwa moja kuwapigia simu jeshi la polisi, pia nikawataarifu na askari wa fire. Lakini bahati nzuri askari wa fire tukawapigia simu, naona wamewahi kufika mapema. Nawashukuru sana askari wa fire. Wito wangu kwa jamii, tunapoona vitu kama hivi tusivipuuzie, tuvitolee taarifa.
Naye ndugu Haji Musa Saidi ambaye ni mshughulikiaji wa eneo hilo akizungumzia zaidi juu ya tukio hilo.
Uwanjani na mkamkuta diwani yupo. Tatizo ni lipi? Tatizo ndo mtu yuko juu. Nikamwambia sawa, kama nipo juu, ameliondoka dakika 5 hazijafika hapa, ila tu kuondoka mimi huyu nyuma itabidi ndo kaingia. Mlango nimefanya kosa kwa sababu mlango sikufunga. Basi sawa, kama umefanya kosa mlango hujaufunga. Kaondoka hapo, kuondoka njoo akaniita kwa mara ya pili, tunafanyaje?
Sasa mimi natafuta hilo jina lake sasa, halafu ni Haji
Apigie simu. Akapigia simu askari. Baada ya kuwapigia simu askari akapigia simu na fire. Kuwapigia simu fire, wamewahi kufika fire.
yuko salama kabisa,
Baada ya kufika fire, badala ya kufika tena wamekwea juu, kukwea juu akaenda kumshusha huyo kijana.
ni mwembamba mweusi
Na nashukuru la muhimu lililofanyika pale, wamemshusha akawa mzima zaidi.
kijana tena maridadi.
Hilo kidogo limefarijika katika jamii ya watu yani.
Nikiripoti la Fatim Mohamed.